Wakati mwingine tunaenda kujifunza kidogo juu ya magonjwa ambayo shetani ameyaleta ulimwengu huu. Na Yesu alipotuumba, Mungu alipotuumba, alituumba kwa mfano wake, lakini kwa sababu ya shida na shetani ambayo ameleta magonjwa haya, inatubidi tuweze kujifunza ili tusikae kana kwamba hatuyajui, kwa sababu tusikuwa wale watu ambao wamekosa nini? Maarifa. Na tunaenda kujifunza juu ya magonjwa machache ambayo yanatukumba na labda hatuyajui, na labda hata kuna wale ambao wanaumia kwa shida hizo wakiwa nyumbani na wanajificha kwa aibu ama kwa kutokosa maarifa, na sisi kama Wakristo tuko ili tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo hebu tega sikio lako ili uweze kusikia, na labda itakusaidia wewe mwenyewe na labda itamsaidia jirani ambaye ako karibu naye. Kwa hivyo leo tunaenda kujifunza juu ya fistulas. Na sijui kama mnajua fistula ni nini. Kila mahali sometimes kuna posters wameweka katika mahospitali, referral, wapi, kila mahali ikieleza kuwa kuna operation ambayo inafanywa ya fistulas. Na leo tunataka kujua ni nini. Wengine wenu mnajua, wengine wenu hata mmepata kuwa na hiyo experience. Na leo hii tunaenda kujua ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wako na shida, wenzetu ambao wamekosa self esteem na wako na aibu, ili wengine wetu hata wakati huu wengine walikuwa wanatarajia kuenda katika mikutano kama hii, lakini kwa sababu ya fistula ambayo wako nayo hawakuweza kufika kwa sababu ya shida hizo. Kwa hivyo fistula ni nini? Tutaenda haraka kwa sababu hii ni teaching, si mahubiri, si ndio? Mahubiri yamepita, lakini saa hizi ninaenda kufanya nini? Kufanya mafundisho, si mahubiri. Kwa hivyo fistula ni ile shida ambayo mtaniwia radhi nitakapotumia lugha ambayo labda itakukera, tafadhali utatusamea kwa leo. Kwa hivyo tutaenda kuendelea. Kwa hivyo fistula ni hiyo shida ambayo kina mama wanapata, ambayo njia ya mkojo inakutana na njia ya nini? Njia ya uzazi, ama njia ya choo inakutana na njia ya nini? Njia ya uzazi. Na hiyo tunaenda nafikiri mmeelewa, si ndio? Ni muelewe tu hivyo. Alafu tunaenda kujua sababu ambayo shida hii inasababishwa na nini? Je, inasababishwa na yale ambayo tunaweza wenyewe kuyazuia ama yanasababishwa na yale ambayo hatuwezi kuyazuia? Na kama inasababishwa na mambo ambayo tunaweza kuyazuia sisi wenyewe, tutaweza kuyarekebisha na tuweze kuyafuata maagizo ambayo tunapewa. Kwa hivyo tunaenda kujua sababu sana ambayo inasababisha hizi fistulas ni nini. Naamini nikisema fistula utaelewa, si ndio? Sawa. Kwa hivyo spelling ya fistula: F I S T U. F I S T U. F L, oh sorry, F I S T U L A. Nimepata? Sawa, wasomi wazuri hao. Haya, sawa, tunaenda kujifunza ni nini inasababisha hizi fistulas. Ya kwanza kabisa sana sana ni wakati wa kujifungua. Wakati mama anajifungua kuna shida nyingi ambazo sisi kina mama tunabeba. Tumeambiwa sisi ni kina mama ambao wanabeba mizigo mingi, na tunabeba mizigo mingi na tunayavumilia mengine ambayo angeweza kutusaidia, lakini Mungu atatusaidia tu, haina shida. Wakati wa kujifungua kuna kujifungua kwingine ambayo ina shida, difficult delivery. Kuna watoto wengine wanapokuwa kwenye tumbo wanakaa vibaya, ama malpositions, ama mtoto akiwa mkubwa, mtoto anaweza kuwa mkubwa alafu anapotokea, anapozaliwa pia, na labda njia hiyo ya uzazi ni ndogo, inafanya nini? Inaweza pasuka pia. Na pia kuna shida nyingine hivi, sisi kina mama tunajua tuko na Wenzetu ambao tunasaidiana huko nyumbani. Na nashukuru sana kwa sababu wakati huu wamekuwa trained na tunafurahia sana kazi yao. Wamekuwa trained na wanatusaidia huko mashinani. Je, ni wangapi ambao wako hapa ambao wanatusaidia huko mashinani ambao ni TBS? Wako hapa kweli? Tuko, si ndio? Asante sana kwa kazi ambayo mnatusaidia kule. Wakati huu wamekuwa trained. Na jambo ambalo ningeweza kuwaambia ni kuwa wakati unapopata kuwa kujifungua kwa mama imekuwa difficult ama imekuwa na shida, tafadhali fanya nini? Umrefer aende wapi? Hospitali, ili tuepuke mashida haya ya fistulas, kwa sababu hiyo delivery ama hiyo kuzaa inapokuwa na shida, si mnajua penye njia ya mkojo iko na kuna njia ya nini? Njia ya uzazi. Mtoto ambaye anajifungua ni mdogo sana, umri ambao ni mdogo, ambao viungo vya uzazi havijafanya nini? Havijakomaa. Kwa hivyo mtoto huyo anaweza pata fistula katika hiyo njia ambayo ni difficult delivery. Anapozaa anakuwa na shida sana na ugumu ambao njia yake ya uzazi na njia ya mkojo inaweza fanya nini? Inaweza pasuka ikutane. Ili ikikutana hivyo, nitawaambia dalili ambayo utapata ikiwa njia ya uzazi na njia ya uzazi na njia ya mkojo ikifanya nini? Ikiwa na communication,
Kwa sababu
ikiwasiliana.
Komiten kewelutik cheimuch kobit amu
hiyo kinonda ama hiyo alama
moanatak
inakataa kuexpand wakati wa kuzaa.
ko yekisikisiei ko yotok kimiten moet koma makoroit.
Ingine ambayo inaweza cause ya fistula ni jambo ambalo ni rape ama ku rape. Nafikiri mnajua
Kit age nekonu mionotok bo kotuiyo bortab chito ko ya kaking'et kesub.
watoto wadogo wakati huu wanafanyiwa rape.
Lagok chemengechen en kasari ko kokesubot lagok.
Na hatujui dunia inaelekea wapi.
Makingen kele
Tunaelekea ukingoni, si ndio wapendwa?
kikere kele wendi kokesugei ng'wony.
Watoto wadogo, hata watoto wa miaka 2
Akot lakwetab kenyisiek 2 kesubei, keyote bortanyin.
anafanyiwa hivyo. Na hiyo inaenda kuharibu viungo vyake vya uzazi,
Ako notok kong'emei kebebertanyin nebo kapsikisyo.
na njia hiyo inakutana.
Ako kotuiyo bortanyin.
Hiyo njia ya choo, njia
Oret nebo chabuk ak nebo sikisyo kotuiyo, kotuiyo tugul.
inakutana yote. Kwa hivyo haya ni madhara ambayo yanaweza, haya ndio baadhi ya mambo ambayo yanaweza cause hizo fistulas.
Chotok ko tuguk cheimuch kokochi chito koyatak bortanyin nebwone, ngo ka beek anan ko choo kobwone tugul pamoja, kakoyatak borto kotuiyo.
Na je, dalili ambayo inaweza patikana ambayo tunaweza pata kwa hii ni gani?
Inae ne ile kainyoru boroto?
Utajuaje?
Inae ne ile kakotiak bortang'ung?
Jambo ambalo ni la muhimu sana kujua ni hivi.
Kit nebo komonut nenyolu kenai ko ni.
Unapopata hiyo fistula,
Yetuiyo bortang'ung anyun inyoru mionotok kikure fistula,
hautakuwa hata na break ya mkojo.
komakosistos beek, mondoi kityo.
Mkojo utakuwa unatoka tu wakati wowote.
Mondoi beek kityo sait age tugul.
Ama hata choo hautakuwa na, itakuwa inakutana na nini? Na mkojo.
Akot chabuk komondoi kotuitos ak beek.
Inaweza kutana yote. Kwa hivyo ni shida ambayo inatukabili kama kina mama,
Amu kakobesiot borto. Notok ko miondo nenamech achek ko ki chepyosok,
na wengine wetu tunafinyilia chini na tunaogopa kukuja wazi,
ko alak keunye makikonye kemwaite.
na tunaumia kisirisiri,
Ak iimigei mising kot amu mabaibai borto imi kounoto.
na inaweza leta hata stress katika maisha yetu.
Akomuch kokonin kewelutik anan kaimutik chebo kabwatutik eng sobeng'ung.
Wengine wetu wamepata hata depression kwa sababu ya hiyo.
Biik chechang ko kikomach kotebi kot kou nekarukan met amu noto.
Wengine wetu nyumba zao zimevunjika, familia zao zimevunjika
Kikobutokis korik alake amu noto.
kwa sababu kitendo cha ndoa pia inakuwa shida.
Amu boiboiyetab katunisiet ko kowek shida, kokobit kaimutik.
Kwa hivyo tunaona kuwa
Amu eng mionotok,
hii fistula
eng fistula inotok,
inaweza tusababishia mambo mengi.
komuch kokon tuguk chechang.
Na ndio maana tumekuja wazi
Ko notok kokoit kemwa.
ili tuwaambie akina mama wa nguvu,
Kemwochin chepyosok chebo kimnatet.
ili kama uko na mtu ambaye anaweza kuwa na shida kama hiyo,
Si ngot komi chito netinye kaimutiet neu notok, komuch konemgei ak komwoigei.
uweze kutokeza wazi na uweze kumpeleka katika vituo vya hospitali
Sikobit kimut ole kinyoe.
kama vile referral.
Kou referral,
Kuna mahospitali mengi ambayo yanafanya haya, lakini kwa sababu tuko karibu hapa,
Amu kimite karibu referral.
Utaelekeza mtu huyo hapo referral.
Imuti ching'ung
Kuna daktari ambaye atamshughulikia.
ak Daktarindet nipkotoret inendet.
Daktari anapokuja mbele, kuna daktari
Yepkonyo daktarindet nemenye kong'alal,
daktari anaweza zungumzia zaidi juu ya hiyo
komuch kong'alal missing akole bo kanyoisetab noto.
na atatueleza zaidi mahali ambapo mtu anaweza pata matibabu.
Akoborwech ole imuch konyorune chito kanyoiset.
Na wapendwa, matibabu haya ni bure.
Kanyoisonoto kobo buch.
Unaweza, ni bure kwa sababu unaweza, nafikiri kama kuna cost yoyote atatuambia.
Ngot komi chepkonda nekeliponi komasikomwoiwech.
Pia dalili ingine ambayo mtu anaweza kuwa nayo
Kit age neiborun kole itinye borotok anan kikoyatak borto,
ni kutoa hewa wa
kale nyone koristo nebunu olimbo kapsobon kobusi borto olimbo orit.
Yani hewa inakuja tu, sorry.
Yani itebye komanda koristo kityo kunoton, inyoche kityo kakobit kunoton kororitos ole. Ako ng'oyondit anyun akomoche kemwa.
Ni shida ambayo lazima tuseme, si ndio?
Unoton.
Sawa. Ni hewa pia inaweza toka ovyo ovyo.
Yemondoi koristo kunoton eng sait akot nekamaibwotyini.
Inaweza toka wakati unapocheka tu, ama unapofanya nini, ama unapofanya kitu ambayo inafanya nini, inahitaji kufanya nini, nguvu kidogo.
Yeirori kityo ikose komondoi sautit olin. Anan inam kiy neu yo keboisie kimnotet missing.
Kwa hivyo ama hata kukohoa
Akot ilal kityo.
inaweza, hiyo ni baadhi ya shida ambayo ni baadhi ya signs ambayo inafanya nini, inatokana na fistula.
Kaborunoik chotok cheiboru kole mitei kasoro anan mitei shida olindo.
Pia ingine
Kit age,
unapata infections sana sana za njia ya uzazi huko chini.
Inyoru mionwek eng bortang'ung.
Kwa hivyo wakati huu Mungu anatuambia nini?
Mwoiwech ne Jehova nguno?
Tuweze kuwa watu wa maarifa na tuweze kuwa watu ambao wanasikiza mambo ambayo tunaambiwa,
Ongeeku biik chebo ng'omnotet. Ak keeku biik chekose ng'alek chekakimwoiwech.
ili tuweze kusaidia wamama wenzetu
Sikobit ketoret chepyosok alak ak kwonyik sikobit kotoretokis.
waweze kusaidiwa, ili hata nao waenjoy raha ambayo wewe mwenyewe unaenjoy wakati huu.
Sikobit koboibochi akichek sobet neiboibochini nguno akinye.
Tunajua kuwa Mungu, God is bigger than our problem.
Kingen kele en Jehova, O Jehova kosir kaimutikyok.
God is bigger than our problem.
O Jehova kosir kaimutikyok.
And let us be optimistic.
Ako nguno konyolu keeku biik chemwoitogei.
Tutakapokuwa yani tunapokuwa na hiyo shida,
Yekitinye kewelutyonoto eng borwekyok,
tujitambue, hata tusijifiche.
Komotongeunytegei.
Tusijifiche na tujitokezee wazi,
Ongimong'ugei komie ak kemwaite kebe ole kisorunenech.
Ili tusiweze kuumia kisirisiri.
Simakinyalilse eng ung'ot.
Shida hiyo inatatuliwa
Kaimutyonotok komuch kotoretok.
through repair.
Ipkechobe borto kokararanit.
Utatengenezwa vizuri na urudi vizuri vile ulikuwa.
Kichobe kokararanit ibitebi kou ye kiu
Because you are wonderfully
amu kikiyaech eng oret nebo kwong'utiet.
And what? You are fearfully and wonderfully made.
Yeah.
Kwa hivyo siku ya leo namalizia ili niweze kumkaribisha daktari wetu aweze kutuambia kidogo juu ya mambo ya kansa.
Okay, kotoroti sikobit komwoiwech ko daktarindet nebo cancer kotach.
Kwa dakika moja tunaweza zuia aje mambo haya?
Eng dakikayat agenge komuch ketoretitech ano yekabit ng'alechu anan simabit.
Kwa kwenda Wamama wajawazito,
Ko chepyosok che chio anan chepyoso ne chio,
mnafaa kwenda hospitali unapogundua tuko mjamzito, ili upangiwe ratiba ya kwenda clinic,
konyolu obe sipitali yeikas ile inyikis, sikobit kechobun tetutik en betusiek chenyolu biro daktari.
Ili mashida hiyo iweze kutambuliwa mapema.
Sikobit ngot komiten kiy age nekewelin bortang'ung ketoretin haraka.
So that kama mtoto amekaa vibaya usiweze kung'ang'ana huko nyumbani na labda uko na shida fulani ambayo unaweza tatuliwa.
Sikokatebi lakwet koya eng moet komuch ketoretun simeimake eng olimbo gaa kityo.
Ile upangiwa mapema, kama ni upasuaji upangiwa mapema.
Sikechobun eng haraka sikot komeche toretet kotun kosho ketoretin.
Wale ambao wamefanyiwa cesarean section, wale wamepasuliwa,
Biik alak chekiketoret
hasa sana kama ushapasuliwa mara mbili hivi, usiweze kujaribu nyumbani ili uweze kuzaa huko nyumbani, ujaribu kwenda hospitali ili usaidiwe.
ko kiketoretin konyil aeng, kometyem isikishe Olimbo gaa, kaikai sipitali siketoretin.
Alafu ingine pia, wale ambao wanatusaidia kule mashinani
Nerubei, icheket chesikishe eng olimbo gaa
waweze kutusaidia ili kutambua wale watu ambao wako na shida kama hiyo,
Korikab sikisiet ko ngotoretech sikobit kenai biik chetinye kaimutik cheu choton.
Na waweze kurefer mapema kwa hospitalini wale ambao wako na shida ya ugumu wa kuzaa.
Akomuch koyokto chito nekamach kokewelit sikisiet kotokyi sipitali.
Alafu pia Ya mwisho, kama uko na shida hiyo,
Ako keny, Nebo let. Ngot itinye kaimutyonotok
uweze kujitambulisha ili usaidiwe mapema.
kakimwa kele ikonukei sikobit ketoretin.
Alafu pia tuwasaidie wasichana wetu wadogo
Ako ketoret lagokyok tibik chemengechen
ili waweze katika makanisa yetu tuweze kuwa na vipindi ya kuwasaidia vijana ili wa abstain hadi wakati viungo vyao vya mwili vimekuwa salama ama wakati watakuwa wametoshea kuolewa.
Onginet lagokyok sikobit kotebi en tililindo akoi kokamokis borwekwak asikobit akituni akot kokakoek chito nekakoamak borto kakotekak borto komie.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu Mungu aweze kuwabariki.
Losunot Kiptaiyat.
Warembo wa Yesu bado mko? Gusa aliye kando yako muulize. Asante. Kwa majina ni vile mmesikia, naitwa Lois Getanda.
Kainaik ko Lois Getanda.
Mimi ni daktari pale referral
Inendet ko chepkerichot eng olimbo referral
na ninachukulia maneno ya wamama.
Ako missing ko kisomonchi ng'alekab chepyosok.
Si mnaona hiyo ni baraka kwenu?
Kokwek
Unaona wamama wamebarikiwa. Zungumzia kuhusu fistula
kakomwoiwech chepkametinyo akobo borto nekang'emak.
na ameelezea vizuri vile fistula inaweza kuzuiliwa.
Ako kakomwa komie ole imuch ketoretito simabit boroto.
Sasa jukumu ni kwako na kwangu kuangalia wale ambao wako manyumbani
Nguno ng'olyot komitei inye ak ane iro chemi gaa sikobit ketoret.
ili tuweze kusaidia. Tufanye ile kazi ambayo tumeambiwa ya leo kama Women Ministry.
Sikobit keyai boisiet nekakemwoiwech ko ki kwonyik chebo kaniset.
Lakini leo nataka nigusie tu kwa kidogo
Ameche atiny rani ng'olyot kitikin
shida ambayo kila mtu anaijua.
koimutiet neingen chitugul.
Na shida hii
Kewelutioni
inatumaliza kama wamama.
ko kokobarech missing ko ki chepyosok.
Ukifika pale referral ward 7, wamama wanateseka dada zangu.
Ingiit referral ward 7 koumiandos chepyosok missing chekitupche.
Ukiangalia wamama vile wanateseka na hii kansa,
Ngiker chepyosok kole miondoi akobo bortab cancer,
wamama wanakuja kama imeenea.
bwone chepyosok kokakonyer missing kakomionso.
Unaangalia mama unamhurumia kwa sababu muda ambao pengine ungemsaidia
Ikere kotirire amu kasarta nekitakitoret inendet
wakati umeshapita na kansa hiyo imefika kiwango ambacho hawezi saidiwa.
ko kikokee mionotok eng borto kot ko makomi ole taketoretitoi.
Kansa ambayo inatumaliza hii ni kansa ya cervix ama njia ya uzazi.
Kori anyun kikure cancer nekatarech missing ko cancer nenyone kobunu olimbo kotab sikisio.
Njia ya uzazi ni ile ambayo tukifika kwa hospitali kama unajifungua tunakupima, tunakwambia uko 1 ama 5 ama 10.
Kale mionotok anyun ko ngiwe sipitali kepimoni kele tos neng'ung komi stage netai, nebo oeng anan ata.
Nataka tuelewe vile hii kansa inakuja.
Amache kinetkei missing ole bitundoi mogonjwandeb cancer. Kikure nee cancer Nandi? Kikure seriat. Kongoi anyun.
Sasa Mungu alituumba akaweka chembe chembe moja baada ya nyingine.
Kiyaech Jehova ko kichop en borwekyok tuguk alak cheter ak cheter.
Chembe chembe hii zinajengeka ndio inakuja inatengeneza mapua yangu.
Tukchutok kikichop ko kinyone sikonyo kochop serunyu.
Vile vile kuna chembe chembe inatengeneza njia ya uzazi.
Mi tuguk kora chekichop Jehova chechopei kotab sikisio.
Chembe chembe hii iko na kiini
Kale tukchutok anyun kotinyei
ambacho kiini kikiharibika,
kit ne ngong'emak
hiyo chembe chembe inakuwa kansa.
ko kakowalaksei koeku cancer.
Sasa kwa hii kansa ya njia ya uzazi
Eng boritok anyun kikure cancer nebitu olimbo kotab sikisio.
iko mdudu ambaye anaharibu hiyo chembe chembe, anaitwa HPV.
Kale mitei kutiet neng'emei kiotok kikure HPV.
Hiyo HPV inasambazwa kwa njia ya ngono.
Kale anyun etunatetab kiotok kole kobunu ng'alekab
So inaitwa kama sexually transmitted disease.
natet.
Mnaelewa hiyo?
Kale borto nenyone amu ng'alekab kesesnatet.
Hii disease inapitishwa kwa njia ya ngono. Kwa mfano kama mama uko na wanaume wengi
Kale ngot imite obendi ak murenik chechang anyun
ama msichana umeanza kufanya mapenzi ukikuwa mdogo, sasa miaka yako ya kufanya mapenzi inaenda ikiongezeka.
Kale angot ko kishe itou ko imining icham murenik ak oruiyo ak murenik kotesetai kora kotesetai boroto koetu.
Na vile vile kwa kifupi HIV, ugonjwa wa HIV unaharibu hiyo kiini.
Kale anyun bori kokoit nekikure ukimwi kong'eme kora yoto.
Sasa wakati hiyo kiini inaingia inachukua muda.
Kale
Haitaingia leo na ukuwe mgonjwa kesho.
Ngokakochutin komemioni mutai lakini ibe muda situn kobit kora kele kaimioni betusiek chemi tai.
Ikichukua muda hivyo, hiyo chembe chembe inaharibika kwa polepole, upolepole.
Mi tuguk cheamokse eng bortang'ung mutyo mutyo.
Mwanzo mwanzo hutajua uko na hiyo kansa, utaishi tu kama kawaida, unafanya shughuli zako kama kawaida, unapata watoto wako kama kawaida.
Kale eng taunet komenoe ile itindoi seriat amu itepche kou chito kawaida. Iboisiei kou kotugul. Isikisiei kou yesikishe biik tugul.
Lakini wakati kansa inaenea,
Ako yekakoet anyun borotok koseriat,
unapata hiyo chembe chembe ama hiyo njia ya uzazi inaharibika.
inyo kenyor kele kakong'emak oretab sikisio.
Kuharibika kwake inakuwa kama kidonda
Kale kong'emak kobitu kiy neu moet
ama uvimbe
anan kobit kiy nekabur anan nekamugulit.
ambao sasa ndio unaanza kujua uko na kasoro fulani sehemu hiyo.
Eng notok inai anyun ile ngu kamite kiy bortanyu.
Sehemu hiyo wakati imekuwa imeenea, inapata kama inakuja, ndio ujue uko na huo ugonjwa,
Kale sinai ile itinye boroto ko yotok kakobit kiy nekamugulit eng bortang'ung orit.
unapata damu inatoka ovyo ovyo,
Imuch kobwa korotik
ama unapata iko uchafu ingine inanuka sana inatoka,
anan kobwa tuguk anan kobwa chapuk alake che ngikas kobulyotin chemong'une borto orit.
ama unapata uchungu mkali sana wakati unakutana na mzee.
Anan ko yo umi ng'wotyondeng'ung ikose kong'wan mising bortang'ung.
Ikitokezea hizi inamaanisha huo ugonjwa umeenea kwa kiasi.
Kale ngoit yotok kotok kele kakakoet boroto.
Lakini kwa wakati mwingi hatutaki tungoje mpaka ifike huo wakati.
Makimeche anyun kiken kot koit yoto.
Tunataka tugundue kwa mapema
Kimeche kosha kenai eng chokchinet.
ili kwamba kama kuna chochote kinaweza kufanyika kifanyike mapema.
Si ngot komi kiy nenyolu keyai, keyai eng haraka.
Iko stage, kama ugonjwa inajulikana mapema itatibiwa na iishe.
Kale ngenai eng chokchinet kale kinyoi akosobe kobetei.
Ikichelewa hauwezi tibiwa, tutakwambia mam, tutakwambia tu mam, enda nyumbani, chukua dawa ya uchungu, ndugu zako wakuongeleshe vizuri,
Ko ngokakei komakinyoi. Kilechin anyun mama, ui kaa ib kerichek chebo ng'wonindo sikong'ololun anyun chotupche komie sikesaa Mungu kakoit let.
alafu tuombe Mungu. Lakini ikijulikana mapema,
Ako kosha kenai anyun
unaweza kufanyiwa upasuaji, hiyo nyumba ya uzazi itolewe na uchomwe na utaishi kwa miaka.
ngot kosha kenai, komuch ketoretin sikeisto en kotab lakwet ak kebel ak isob en kenyisiek chechang.
So leo hii nimeleta ujumbe huu
Kakiibu rani kiyongnotoni
ili kwamba mimi na wewe tujue kwamba ugonjwa huu
sikobit inye ak ane kenai kele bori
unaweza kuzuiliwa.
kimuchi kekirinda.
Kuzuiliwa kwake, kwa sababu ukikuwa the first stages hautajua,
Kekirinda amu ngot komi kebeberta netai netomo inai
unastahili kwenda screening.
komeche iwe ipkobit kepiman kiro.
Iko screening inatangazwa kwa mahospitali kila mahali, mnaambiwa
Mi kilechin kila eng sipitali obwa
mwende mfanyiwe cancer screening ya cervix. Ama
ipkekerok akobo kansa inatak keker kityo ngot komi.
mmesikia kitu kama hiyo?
Tos okase? Okase?
So hiyo screening ukifanyiwa ikikuwa negative, at least tunakupatia hopes ya kwamba hizo chembe chembe hazijabadilika.
Ak ipkeker ak keker kele mamitei kekonin kamang'unet.
Alafu tena iko vaccine kwa wale wadada zetu wadogo
Akomiten katet nekerutyin chepkametisiek chok chemengechen
ambao hawajaanza ngono, less than 14 years.
chetinye chetom koit kenyisiek 14 ak korek chetom kotoi koruiyo ak chi.
Bora ako na uhakika hajaanza ngono.
Neingen kabisa kole berkeiyat ngamwa kounot is.
Hiyo vaccine inasaidia kuprevent hiyo mdudu anaitwa HPV.
Kale kerichondo notok kirutyin kotoreti kekirinda borotok.
Vile vile
Eng notok
ukishafanyiwa hiyo screening kwa miaka 3,
yekakeweny kiro bortang'ung kenyisiek 3
kila mwaka kila mwaka kila mwaka kwa miaka 3, ionekane hauna chembe chembe hizo, unaweza pewa hiyo vaccine.
kila kenyit iwendi koi kenyisiek 3 iwendi akotok kabisa kole itilil metinye kiy neu notok komuch kerutyin.
Lakini usisahau, ukishapewa hiyo vaccine haimaanishi sasa inakupea kibali ya wewe kwenda kufanya kuona watu wengi,
Ameutye yekakerutin anyun katanatak komelen kakokonin chomchinet iwe biate kesesnatet eng borto.
yani kimwili. Ndio maana Mungu alijua hizi shida zitakuwa, na akatuambia ukae na mtu mmoja
Kinai Jehova kole bitu mionwek cheu choto. Akomwa Jehova eng taunet kole muren agenge ak chepyoset agenge.
na yeye akae na wewe pekee,
Otebi ko kapchi biik aeng'u kityo.
kwa sababu Mungu alijua magonjwa haya yatakuwa.
Amu kingen Jehova kole tun bitu borwek cheu chutochu.
Kwa hivyo dada zangu, tusiteseke kama tunajua maneno haya.
Matiimake ngot kingen ng'alechu.
Tukitoka hapa tuwe kama wajumbe.
Yekimande eng yu.